Tunaweza kujipima kupitia marafiki tulionao wa kawaida. Je, tunaweza kujitunza? Unapokorofishana na rafiki yako, unapopita na rafiki yako, una uwezo gani wa kubeba ili kusubiria hii hali ipite, halafu uendelee salama bila kuharibu kitu chochote? Hicho ni kipimo chako wewe Mkristo. Hautapimwa kupitia vitu vingine, utapimwa kupitia maisha yako mwenyewe.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaposogea sasa mahali pako Mungu Baba, tunaomba neema yako ikatufunike sisi sote. Bwana, utulivu katawale mahali hapa, lakini Mungu Baba ukatuwezeshe katika ufahamu wa kuweza kusikia na kutambua kila ambacho kinakwenda kufundishwa katikati yetu.
Kweli sisi ni kanisa, tena sisi ni hekalu la Mungu. Kweli sisi ni kanisa, tena sisi ni hekalu la Mungu.
Sisi wote ni hekalu, miili yetu ni hekalu, mwili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Tutasoma kitabu cha Timotheo ya pili sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Maneno ya Mungu katika kitabu cha Timotheo ya pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hilo ndio somo letu la pili.
Heri wewe uliye na Mungu moyoni mwako. Mungu ndiye atakaye kuongoza katika njia zako, usiogope.
Nimeona somo letu liwe kuwa hodari katika neema ya Yesu Kristo. Kuwa hodari katika neema ya Yesu Kristo. Katika maneno haya ambayo Mtume Paulo alimwandikia Timotheo, wakati huo alikuwa mbali na Timotheo, kwa kuwa Paulo alipata na changamoto za kukamatwa na kufungwa gerezani na kumwacha kijana wake Timotheo ambaye alimuona kuwa mwaminifu na akamkabidhi maneno ya Mungu ili aweze kuwakabidhi watu wengine wanaofaa kuwaambia wengine. Na mimi maneno haya leo nimekuja nayo mbele ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa ninyi mnafaa kuambia na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 inasema tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Hakuna chochote ambacho tumechangia. Sisi sote tumeketi hapa ni kwa neema tu. Haitoshi tu kwamba tumeokolewa kwa neema, bado tuna wajibu wa kuitambua neema vizuri kwa mapana, ili tuikumbatie hata wakati ambapo tunahisi kwamba huenda Mungu sasa yuko mbali na mimi. Kuna nyakati utapita ambazo wakati mwingine wengine wanaziita ukavu wa kiroho. Unajisikia roho ni kavu kabisa, hakuna kitu cha kukuvutia. Hata kama watu wangejazana, lakini wewe utakuwa makini katika jambo moja tu. Hizo ni nyakati. Kuna nyakati pia za mashaka. Nasema nyakati za mashaka, yaani kila kitu unapoanza kukitafakari unaona hapana, unakuwa na mashaka nacho, hufiki mwisho, unagaili, unaishia njiani, unaanza upya, unaona hapana, sio hii kabisa, mashaka yamejaa. Hizo ni nyakati zimefika, zipo. Wakati mwingine zinaitwa nyakati za usiku wa giza. Ni kama unatembea gizani, huoni unakokwenda. Hata Mungu wakati mwingine humuelewi, huelewi kabisa. Lakini ni nyakati zipo kwa ajili yako wewe unayefaa. Wakati mwingine hizo zinaitwa ni kama huduma ya kutokuwepo, huduma ya kutokuwepo. Yaani unatoa huduma lakini unakuwa hujielewi kabisa wakati huo, huelewi kabisa. Ni huduma za kutokuwepo. Ukweli, Mungu hajaahidi kwamba siku zote utahisi uwepo wake. Hilo ni lazima ujue. Hajaahidi kwamba kila wakati utahisi uwepo wa Mungu. Kuna wakati utahisi tofauti. Tunachotakiwa kufanya sisi ni kumwambia Mungu tunavyohisi. Unachokihisi mwambie Mungu, usiufiche. Kuna watu wanaweza kueleza hisia zao kwa binadamu, lakini sio kwa Mungu. Lakini kumbe hisia zako unaweza kumwambia Mungu. Wapo kwenye Biblia walieleza hisia zao na Mungu aliwasikiliza kwa sababu ni marafiki. Mungu tu anaweza kubeba. Lakini tunatakiwa pia kuangalia zaidi, Mungu ni nani? Mungu ni nani? Jua, tumia muda wako kufikiri Mungu ni nani hasa. Lakini pia unatakiwa kukumbuka yale Mungu ameshakutendea. Ukikumbuka yale Mungu amekutendea katika maisha yako, utaendelea kujua Mungu ni nani, amefanya nini kwako. Alikuwepo jana, hata masaa mawili kabla alikuwepo. Inawezekana kweli akawa mbali? Hapana, utagundua na itakusaidia, utasonga mbele. Tunatakiwa pia kukumbuka kwamba Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Je, hakuna wema wowote Mungu amefanya kwako? Hakuna wema wowote? Upo wema Mungu amefanya. Ninaposema hivi, hata ukirudia kwenye urafiki wako wa kawaida, ni lazima ukumbuke. Ukimkuta mtu mwenye staha, anajua wewe una wema. Hata ukimkosea, atakuvumilia. Na rafiki yako lazima akujue. Lazima hata sisi tumjue Mungu, kwamba yeye anaweza kufanya kila kitu. Hata kile ambacho kinatuhuzunisha anaweza kufanya. Lakini bado tu ni Mungu. Bado ni Mungu.
Lazima tujue ni mwema na ni mwenye upendo kabisa, ni mwenye nguvu zote, ana nguvu zote, anaweza kufanya chochote, anajua kila kitu katika maisha yetu, anajua kila kitu katika maisha yako. Hakuna kitu unaweza kumficha. Kwa maana hiyo wewe ni sawa na uko mtupu. Na unapojikuta kwamba najua kila kitu, hauna sababu ya kukubali. Lakini lazima ujue anatawala kila kitu. Lakini kumbuka pia atakuokoa. Atakuokoa. Haya yalikaa ndani ya moyo wa Timotheo. Na Mtume Paulo aliamini ndani ya Timotheo kulikuwa na kitu. Mungu anatuamini sisi kama kanisa, anatuamini sisi wa Kristo, tuendelee kusimama ili aendelee kututuma na kututia moyo katika huduma yetu.
Tumekuja mbele za Mungu na mbele zenu kwa ajili ya kumrudishia sifa na utukufu Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu aliyofanya katika familia yetu, alivyotuwezesha kupita katika changamoto za kuondokewa na ndugu zetu. Vile vile tumekuja kulishukuru kanisa kwa jinsi mlivyokuwa pamoja na sisi wakati wote wa hizo changamoto zilizokuwa zimetokea katika familia yetu katika vipindi tofauti. Lakini tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wetu Eunice ambaye Mungu alimuita tarehe 21 Juni 2025, ajili ya bibi yetu Lois Kibendela ambaye aliitwa na Mungu tarehe 21 Mei 2025, kwa ajili ya baba yetu Edward Mzinga aliyeitwa tarehe 26 Mei 2025, mama yetu ambaye ni mkwe wetu Mama Helen Nzota aliyefariki tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2025, mama yetu Tizla H Mzinga ambaye aliitwa na Bwana Agosti 2021, shangazi yetu Magdalena, lakini jina la nyumbani aliitwa Songaleli Mzinga, Machi 2023, shemeji yetu Catherine Simon au Mrs. George Mzinga aliyeitwa na Bwana Machi 3, 2022, Charles Hezron ambaye aliitwa Disemba 2023, na dada yetu aitwaye Tabitha ilikuwa 25 Septemba 2024, na vile vile Jessica ambaye aliitwa na Bwana tarehe 21 Oktoba 2024. Tuna mstari wa kutuongoza au tuliokuwa nao ni kutoka Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
Tunajipa moyo Bwana, kwa sababu wewe Mungu uko Upande wetu, wewe ni kimbilio letu na tumaini letu, wewe ni tegemeo letu, tena ni msaada tele unaoonekana wakati wote. Wakati wa Mungu wetu Baba, umesikia yale ambayo tumeyataja mbele zako na jinsi Mungu Baba ambavyo tumeona mkono wako na ushindi wako, hata wakati Baba ulipovuna mavuno yako kuwatoa wenzetu na wapendwa wetu kutoka katika mwili huu wa shida na taabu.
Unayemfanya Bwana kuwa tumaini lako, usiogope chochote, maana Mungu yuko pamoja nawe. Unayeli wewe unayemfanya Bwana kuwa tumaini lako, usiogope chochote, maana Mungu yuko pamoja na wewe.
Atakulinda na mabaya yote, atakulinda na maadui wote. Acha maadui wajisifu, maana hawajui kuwa una Mungu. Siku wakija kujua, wataamini, watakusema wewe mchawi. Acha maadui wajisifu, maana hawajui kuwa una Mungu. Siku wakija kujua, wataamini, watakusema wewe mchawi. Una heri wewe uliye na Mungu moyoni mwako. Mungu ndiye atakaye kuongoza katika njia zako zote. Una heri wewe uliye na Mungu moyoni mwako. Mungu ndiye atakaye kuongoza katika njia zako, usiogope. Mungu yupo, Mungu yupo, anakulinda. Baba, usiogope. Usiogope adui. Mungu yupo. Mungu yupo, anakulinda.
Kie na kukulinda. Bwana akuinulie uso wake na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wewe uliye na Mungu moyoni mwako, Mungu ndiye atakaye kuongoza katika njia zako zote. Una heri wewe uliye na Mungu moyoni mwako. Mungu ndiye atakaye kuongoza katika njia